Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Juma Mohamed, mbunge wa Shaurimoyo kama ifuatavyo. ATCL inatumia fursa iliyopo ya kusafirisha abiria wakiwemo watalii kwa kuanzisha vituo vilivyo karibu na vituo vya utalii nchini kama vile kituo cha Kilimanjaro na Arusha kwa watalii wanaotembelea hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi ya Ziwa Manyara, hifadhi ya Tarangire na Mlima Kilimanjaro. Kituo cha Mwanza kuna hifadhi ya Serengeti, kituo cha Zanzibar kuna fukwe za bahari, hifadhi ya Ghuba ya Jahazi, msitu wa Pongwe pamoja na maeneo ya kihistoria. Kituo cha Kigoma kuna hifadhi ya Gombe, kituo cha Mpanda kuna hifadhi ya Katavi na kituo cha Iringa kuna hifadhi ya Mikumi, Ruaha na Kitulo. Mheshimiwa Naibu Spika, ATCL imeingia mkataba ya ushirikiano wa kibiashara interlining na mashirika makubwa ya ndege kama Qatar, Emirates, KLM, Air India, Ethiopia na Oman Air ambao huleta watalii kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere na KIA, ambapo ndege za ATCL husafirisha watalii hao kwenda katika maeneo ambayo mashirika hayo hayafiki.
Mheshimiwa Ali Mohamed.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na ushauri lakini na swala moja la nyongeza. Nilikuwa nataka nishauri shirika letu la ndege la ATC kuwa kuna takriban mashirika mengi ya nchi mbalimbali huwa yanashiriki katika upelekaji wa watalii katika nchi mbalimbali duniani, manake kwa kutumia charter flight. Sasa shirika letu la ndege la Air Tanzania nilikuwa na shauri liingie katika biashara hii, kwa vile takriban Zanzibar kuna zaidi ya mashirika 6 huwa yanatoka nchi mbalimbali za Europe yanapeleka watalii na kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nilikuwa naishauri sana shirika letu la ndege la Air Tanzania liingie katika biashara hii. Lakini swala langu moja la nyongeza, mnamo mwezi wa Februari shirika letu la ndege la Air Tanzania lilitangaza kuanzia tarehe 6 Machi litaanza safari zake za kwenda kisiwa cha Pemba, na wakaanza matayarisho ya kuweza kuuza tiketi, lakini mpaka leo tarehe 17 safari hizo bado hazijaanza. Nilikuwa nataka kufahamu ni kipi ambacho kinazuia mpaka leo safari hizo hazijaanza.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu mojawapo la Bunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Nampongeza Mheshimiwa Ali Juma Mohamed kwa ushauri wake mkubwa na mzuri aliyoutoa kwetu kama ATCL. Tumeupokea na tutafanyia kazi. Lakini namba mbili, kuhusiana na swali lake, kwa nini safari za Pemba hazikuanza pamoja na matangazo kutolewa hapo mwezi wa pili? Sababu ni kwamba uwezo ndege tuliokuwa tumeiandaa ilikuwa ni kubwa na mwitikio wa watu abiria ilikuwa ni wachache, hivyo ndege hiyo ingeanza kufanya safari zake ingekuwa ni hasara kwa shirika. Hivyo tunategemea ndege nyingine ndogo inaingia pengine baada ya mwezi Mei, tutaanza kupeleka huko na kupeleka hao abiria.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Bakari Ahmad Bakar.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari naomba majibu ya serikali kwa swali lake namba 103. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali huwatambua wataalamu wa hali ya hewa na kuwapa madaraja kwa kuzingatia vigezo viwili ambavyo ni elimu, academic qualifications, pamoja na uwezo, competence, wa kutekeleza majukumu mbalimbali ya shughuli za hali ya hewa. Kwa mujibu wa muundo wa utumishi wa kada za hali ya hewa, serikali inawatambua wataalamu wa hali ya hewa katika madaraja matatu kama ifuatavyo. Moja, mtaalamu msaidizi wa hali ya hewa, Assistant Meteorological Officer, anakuwa na elimu ya ngazi ya stashahada au stashahada, certificate au diploma ya hali ya hewa au fani nyingine inayohusiana na hali ya hewa kutoka chuo kinachotambulika. Pili, mtaalamu wa hali ya hewa ambaye anakuwa na elimu ya ngazi ya shahada, degree level, katika fani ya hali ya hewa au fani nyingine inayohusiana na hali ya hewa kutoka chuo kikuu kinachotambulika kilichopo. Lakini namba tatu, mtaalamu mbobezi wa hali ya hewa anakuwa na elimu ya ngazi ya shahada ya uzamili katika fani ya hali ya hewa au fani nyingine inayohusiana na hali ya hewa kutoka katika chuo kinachotambulika.
Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ningeomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, kwa kuwa serikali inatumia gharama kubwa sana kuwasomesha wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa, Na ni ukweli kwamba hivi sasa wamekuwa ni msaada mkubwa katika kutunusuru na majanga na matokeo mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Je, na wengi wao wamekuwa wakihama kutokana na maslahi madogo. Serikali haioni kwamba imefika muda muafaka wa sasa kuwaona kwa jicho la huruma ili na wao waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi? Lakini suala la pili ni kwamba kumekuwa na kukaimu kwa mkurugenzi kwa kipindi kirefu katika mamlaka hii ya hali ya hewa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa likidhorotesha utendaji halisi. Je, ni kipi ambacho kinasababisha hali hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru kwa swali lake la kwanza ambalo anaelezea umuhimu wa uwepo wa wataalamu hao na pengine kuondoka kwao kunaweza kuchangiwa na changamoto ya maslahi. Moja, tunaboresha incentive package zetu za taasisi, lakini sambamba na kuongeza maslahi yao hatua kwa hatua, mwaka kwa mwaka, kwa sababu mahitaji ya nchi yetu ni makubwa. Wakati huo tunahitaji tuongeze maslahi ya wataalamu wa hali ya hewa, pia kuna upande wa barabara, pia kuna maji. Kwa hiyo tunaongeza kidogo kidogo kulingana na uwepo wa rasilimali fedha. Lakini hata hivyo tumepokea ushauri wake, serikali itaendelea kufanyia kazi ushauri ambao ameutoa. Lakini pia kwa upande wa makaimu kunakuwa na sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni bajeti. Wakati huo tumepokea kwa hoja iliyoizungumza, tutakwenda kuifanyia kazi serikalini ili kuona kwamba tunateua watu wa kujaza nafasi hizo kama ambavyo walikuwa wameeleza.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kamani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 104 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kupitia Wizara ya Uchukuzi imeshafanya mapitio ya kanuni za leseni za usafirishaji wa magari ya mizigo za mwaka 2020. Miongoni mwa maboresho yaliyofanywa ni pamoja na kupunguza faini za pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji. Rasimu ya mapendekezo yapo katika hatua za majadiliano ya wadau, ambapo LATRA itaandaa mikutano ya wazi kwa lengo la kujadili na kupitisha viwango vya faini vitakavyokubalika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe rai kwa watumiaji wa vyombo vya barabarani kuzingatia sheria za barabarani, kuepuka kulipa faini zisizo na lazima.
Mheshimiwa Kamani.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kuipongeza serikali kwa hatua hizi za awali ambazo zinatia moyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sheria na kanuni zilivyo sasa hivi, bajaji za mizigo ziko kwenye daraja au status sawa na malori ya mizigo, na ukiangalia thamani ya vyombo hivi haziendani na wanapigwa faini zilizo sawasawa. Na swali moja na ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la kwanza ni lini hasa utaratibu huu au mchakato huu utakamilika wa mabadiliko ya kanuni ili tuzibadilishe sheria hizi na watu wa bajaji waanze kupigwa faini zinazoendana na thamani ya vyombo vyao? Lakini pia naomba kushauri kwamba kwa spirit ile ile ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipunguza faini za bodaboda kutoka 30,000 mpaka 10,000, basi na hata hizi faini za bajaji za mizigo ambazo waendeshaji wake wengi ni vijana, napendekeza zipunguzwe kutoka kwenye hiyo 250,000 ambayo ipo sasa hivi mpaka kwenye shilingi 25,000. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tunapokea serikalini pongezi ambazo Mheshimiwa mbunge wa vijana, mbunge makini kabisa, amezitoa na anasimama kwa niaba ya vijana wengine kuelezea jinsi serikali hii inavyojali na kuthamini vijana. Lakini pili, tunapokea ushauri wake. Tutakapofika hatua ya majadiliano tutapima kulingana na hali halisi ya mahitaji ya wakati, kama iwe laki 25,000 au kiasi kingine ambacho kitaonekana kinafaa kwa wakati huo. Lakini swali lake ameuliza ni lini. Tunafahamu anatamani kuona jambo hili lianze hata kesho. Tunamhakikishia kwamba tunaamini maboresho haya yanaweza kukamilika kabla mwaka huu wa fedha na hivyo yaanze kutumika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.